Swali la leo.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali letu la leo lililokuwa mezani ni swali linalosema, je, maiti anasikia? Taban, kwa haraka haraka tu pasi na kutumia nguvu kubwa, maiti anasikia kwa sababu kama tulivyosema kwamba kifo sio adamul mahd, kifo sio kumalizika moja kwa moja, bali Amirul Mu'minin Ali anatuambia ya kwamba kifo ni intiqalun min halin ila hal, ni kutoka kwenye mazingira fulani kwenda kwenye mazingira fulani. Ni kama vile kusafiri, umetoka hapa Tanzania umekwenda Karbala. Kwa hiyo ni kubadilisha mazingira. Kwa hiyo bila shaka kwamba mtu anayekufa anasikia. Lakini napenda nizungumze, nijalizie hapa maneno aliyoyasema mwana wa chuoni muasisi wa Uwahabi, la bal al-Imam Ahmad bin Hanbali kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Intisar. Imam Ahmad anasema akizungumzia habari ya kwamba je, maiti anasikia, akasema maneno yafuatayo: lianna hadhihi almas'alata sarat ma'rufa min ad-din bid-darura. Sarat ma'rufa, mas'ala ya kwamba maiti anasikia ni masala imekuwa ni dharura, yani ni masala hayahitaji dalili, ni masala hayahitaji kupata tabu na kujisumbua. Je, maiti anasikia au hasikii? Mwisho naomba tufunge maneno haya kwa hadithi ya Ummul Mu'minina Aisha ambayo ameitaja al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake kinachoitwa Ar-Ruh. Ananakili hadithi kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, hakuna mtu yoyote anayelizuru kaburi la ndugu yake alafu akakaa kwenye kaburi lile isipokuwa analiwazika kwa hilo. Kwa hiyo wewe unapoondoka kwenda kumzuru baba yako aliyetangulia mbele za haki, au mama yako au ndugu yako au rafiki yako, sio anakusikia tu, bali analiwazika kwa tendo la wewe kwenda kumtembelea. Ma min rajulin yazuru qabra akhihi wa yajlisu indahu illa staanasa bih, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.